Sikia, kuna madhabahu ambayo marais wote ambao wamekuwepo na viongozi wote wa upinzani ambao wamekuwepo wote, kuna madhabahu ambayo wamekuwa wakishiriki. Si mimi ndio nakwambia? Sasa ile madhabahu huwa ina vet watu. Madhabahu vetting si bungeni. Madhabahu yenyewe huwa ina vet watu. Ina vet ma MCA, ina vet wabunge, ina vet mawaziri, ina vet rais wa nchi. So kabla mtu hajaingia pale, inapitisha kama aingie ama asiingie. Sasa ile madhabahu ilifurugwa sana mwaka wa 2002. Ikafurugwa, ikawa ina mahali ambapo imetikiswa, ikajigroup haraka, ikang'ang'ana. Mwaka wa 2007 ikapigwa, ikawa sasa nguvu za giza na nguvu za utawala wa Mungu zimefika mahali zikakuwa at par. Hii imekuwa ikitawala, imekuwa ikivutwa chini na ile nyingine inajaribu kuinuka. Shetani akadai dhabihu ya damu za wanadamu, ndio ukawa na ule umwagikaji wa damu mwingi hivyo. Lakini kutoka pale, kama uko makini utaelewa ya kwamba mwaka wa 2002 ndio ilikuwa mara ya kwanza kuanza kuona viongozi wanakimbia kanisani. Nakumbuka eh? Ilikuwa mara ya kwanza. Before that time viongozi wale walikuwa ni wale ambao kama una mashetani mengi ndio unakuwa kiongozi. Ha? Yaani wale ambao anapotea na anaapia. Kuna mmoja wa kule kwetu alikuwa anaapia na ana disappear. Mkiwa umekaa hivi mnaongea ongea, anatoweka, hayupo. Kuna mwingine wa mahali pengine sitaki kutaja, na yeye alikuwa hana kimvuli. Kuna mwingine naye wakiwa wamefungwa nao walikuwa wanachimbiwa, yani wakipewa kazi kama ni ya kulima ama ni ya kuchimba mawe, ya kuchimba mashimo hivi, wanachimbiwa na fuko. Unajua fuko? Fuko inakuja inachimba mashimo yote. Inachimba yote. Sasa wale ndio tumekuwa na wao kama magwiji wale wakubwa wakubwa hivi wanaongoza. Lakini sasa ile kimadhabahu kikapigwa, kikawa weak. Alright? Kikawa weak, kikawa akina mwakilishi mwenye nguvu. Na ikawa inaonekana kana kwamba nchi ya Kenya inaelekea uvuvio, inaelekea revival. Na kwa hivyo ikaanza kuinuka watu ambao wanaweza wakaangalia wakaona kanisa likipewa nafasi linaweza likachomoka na likachomoa uongozi wa aina fulani na likaleta uvuvio ambao Mungu alisema. And let me tell you, hiyo kitu kikaonekana kwa mbali. So watu wawili ambao ndio walikuwa wamebaki wenye madhabahu ile ya zamani wakaamua hapana, lazima madhabahu hii tuipiganie kwa nguvu zote na mpaka isimame. Isiposimama na sisi tunapoteza.